Njombe, amekuja kutusalimia. Kufumba na kufumbua, ameshaandaa chakula cha mchele, tumeshamkobolea, ameandaa, narudi nyumbani. Ilikuwa ni Ijumaa ameandaa. Ghafla mimi nikaanza kuumwa ghafla. Nimeumwa vizuri kweli kweli, niseme hivyo. Lakini nikiwa naumwa ghafla nikazidiwa. Baba akaja akanichoma sindano ya usingizi, sikuwahi kulala. Akanipatia vidonge vya usingizi, sikulala. Badala yake nikiwa ndani nimelala, mtu anayetoka anayekuja getini ninamfahamu. Nasema kuna mtu fulani anakuja getini. Kuna mtu fulani anakuja getini. Wakichungulia namna hii wanamuona kweli mtu, geti linafunguliwa, anakuja. Baadaye nikaambia mimi kuna watu wamepanga mpango wa kuniua, lakini sitakufa kwa kuwa mimi nimeokoka, siwezi kufa. Kanitieni mchungaji wangu. Wakaondoka kwenda kumfuata mchungaji hapa labda na Mtongani, palikuwa na umbali kidogo. Wakaenda, mchungaji akaja, anaingia getini, nasema mchungaji tayari ameshafika. Wanashangaa mchungaji amekuja, lakini ninazungumza maneno mengi huku kote nilishapoa. Yaani nimepoa, lakini maneno yananitoka. Ni ghafla. Alafu nasema sitaweza kufa, bado sijalitumikia kusudi. Watu huko naangalia nyumba, sebule ya kwetu ilikuwa kubwa pale nyumbani, wamejawa mama, wamejaa wanalia. Mimi nawaangalia wanalia, naambia hamna tumaini. Basi nikizungumza vile naambia dada yangu hamna tumaini, mimi nimeokoka. Si akiona vile nafikiri namuaga, basi wanalia, wamepoteza mwelekeo. Walipokuja watumishi wa Mungu wakaniombea, wakaniombea. Waliponiombea nikasema asante, nimeshinda vita. Ilikuwa siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili. Jumapili ni siku ambayo Jumatatu yake ni siku ambayo akina Mzee Simbeye wanatakiwa walete mahali kuja kuposa. Mimi natakiwa niondoke kabla. Lakini Jumapili wakasema mpelekeni hospitali. Nikapelekwa Chimala. Kwenda Chimala wakanipiga wakasema hana tatizo lolote ila ana shida ya macho. Nikamwambia macho, hata shuleni nilikuwa na hiyo tatizo. Nikapewa dawa za macho, nikawa naondoka. Nafika nyumbani, dada yangu yule ambaye tumeshamwandalia chakula cha kuondoka akaniambia, mdogo wangu, naumwa kama ulivyokuwa unaumwa wewe. Nikasema nasemaje? Akasema naumwa kama ulivyokuwa unaumwa wewe. Nilibaki namwangalia. Nikasema Mungu mshindie vita. Kifupi, dada yangu tulipompeleka Chimala, siku ambayo alipanga kuondoka kurudi kwake Jumatano, ndio siku tulirudisha maiti. Lakini ule mchele ambao alikuwa kula na hata ukienda ni mepesi tu, lakini kuna watu wanalia kule, wako miaka 5, 10 wapo huko, wewe uelewi. Watu Somalia wanakufa kwa sababu ya huyu Yesu. Wewe bado hujaelewa thamani. Tunasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Wewe hutaki kumtaka Bwana na nguvu zake. Kuna namna unataka. Mimi nikwambie, mwaka huu tumtake Bwana na nguvu zake. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Badilisha maisha unayoishi, namna unavyokwenda, badilisha. Hata kama kuna vita, hata kama kuna pambano, amua kubadilika. Aliye msaada wa karibu atakusaidia. Alikusaidia jana, alikutoa katika shida, hata leo hajashindwa kukutoa hapo. Anayeelewa ni muelewa tu, asiyeelewa atabaki kutokuelewa tu. Hata umsaidieje, hawezi kuelewa. Vitu hivi ni vitu vya thamani kwa watu wanaelewa thamani, lakini asiyeelewa thamani hawezi. Mpe nguruwe nini? Mpe nguruwe kitu cha thamani, hata kitawanya tawanya kukitupa kwenye matope. Lakini Kristo ni mtu wa thamani. Ni mtu ambaye hutakiwi uachane naye kwenye maisha yako. Ni mtu ambaye unatakiwa kumshika na kuambatana, kwa sababu usalama wetu umefungamanishwa naye. Ni nini kinakutenga na upendo wa Kristo leo? Ni Ni kitu gani kinakuachanisha na upendo wa Kristo leo? Hata uoni thamani ya Kristo maishani mwako. Hata uoni uzuri wa Kristo, hata uoni uzuri wa msalaba, hata uoni vile anavyokutetea. Kuna watu bila ilizi hawalali. Kuna watu bila machale, bila kunywa madawa hawalali, lakini wewe unalala. Hauna dawa ya kienyeji, hauna mganga, hauna takataka yoyote ile. Ukiwaona waganga wa kienyeji na wakasikia waganga wa kienyeji hawana maana, lakini wewe mwenyewe hauna maana mbele za Mungu. Lakini Mungu ameamua kukuficha hivyo hivyo, amekupenda hivyo hivyo. Unalinga, unamuonyeshea mpaka Mungu anajua kabisa umemuonyesha, mpaka afike mahali aseme nimekuchoka. Anasema na watu, anasema na watu, lakini tumeshupaza shingo. Unachokitafuta ni nini? Usipoamua kubadilika, inaweza ikaja ole kwenye maisha ya mtu. Lakini ni wakati wa kumtaka Bwana. Kama unatafuta vitu kutoka kwa Bwana, Mungu anataka mahusiano. Usitangulize kutaka vitu. Nataka hiki Bwana, naomba hiki Bwana, naomba hiki Bwana, ukawa omba omba mbele za Bwana. Mungu hahitaji hiyo, Mungu anahitaji mahusiano. Kuna mida nenda tu mbele za Bwana, fika tu mwambie rafiki yangu nimekuja, mpenzi wa moyo wangu nimekuja, wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Hata Mungu anahitaji maneno mazuri. Maneno mazuri tunawapatia tu wanadamu ambao kesho wametubadilikia, kesho wanakufa tunaachana nao, lakini Mungu wetu hatutaachana naye milele. Kwa nini asipewe maneno mazuri? Mbona katika sifa anatembea? Sifa ni maneno magumu. Mbona kwenye sifa tunaimbaga maneno mazuri sana? Utukuzwe, uinuliwe, sifa na utukufu ni vyako. Kwenye injili kama hapa naona Mungu akaage, kwa sababu hapa ni maneno magumu magumu. Tubu, tubu. Kwenye sifa tunasemaga tubu. Kwenye sifa hatutubu. Ni maneno mazuri ya kumsifia Mungu. Alafu anasema anashuka, anaketi katika sifa. Hebu uone muda wa kumsifu. Sijisikii uwepo wa kumsifu Mungu jamani mwenzenu. Yaani sina, yani leo sina shauku ya kwenda kuomba. Sijisikii kuomba. Hujisikii kufanya nini? Lakini yule mganga anajisikia kuja kukukaba. Mimi sijisikii jamani, yani sina uwepo kabisa, sina uwepo leo wa kuimba, sina uwepo. Mimi leo waimbage tu hawa waimbage, mimi sina uwepo wa kuimba. Kaa hivyo hivyo, huna uwepo. Mimi nikuombe, kazi ya msalaba imetuinua. Kazi ya msalaba imetutambulisha. Tulikuwa hatutambuliki, lakini kazi ya msalaba imetutambulisha. Wanatujua mtaani. Haleluya. Haleluya. Wanatujua mtaani kwamba sisi ni faya nyingine. Wakikutibwa watapigwa faya mpaka watashangaa. Wanajua kwamba hiki kimama hiki usikichokoze, hiki kinaitwa faya nyingine. Lakini wewe hujielewi, unatembea tu hembele kwine. Mimi yani mimi. Lakini wenzao angelijua nafasi yake huyu, angelijua nafasi yake, hapa mtaani tusingekaa hivi vitu alivyo. Tunaishi kwa mashaka, tunakaa kwa mashaka. Umesababisha kuziponya hata nyumba za watu. Nyumba za watu wengine walikuwa nakabwa, hazinaga baraka, lakini tangia ulipoingia wewe nyumba imebadilika, mambo yanatembea. Lakini hujielewi kwamba wewe una nafasi kubwa. Yesu ametutambulisha eti mashetani anatujua. Hivi unajua kwamba mashetani anakujua vizuri tena na kwa jina lako? Mimi siku moja sikuwepo, lakini kuna mahali nilitambulisha. Wewe kila siku kwa mchungaji wako Viki yule, unatupeleka kwa yule Viki, tena tunakichukia kile kimama kile. Kikataja Victoria mpaka Boniface mpaka Ruoga mpaka huko. Mimi sipo, lakini pepo linajua, sijui wapi linajua. Shetani anakujua vizuri wewe ni nani, alafu wewe humjui pepo, shetani humjui ni nani, kiwango chake hukielewi, ndio maana unafanya mchezo. Shetani hana I love you. Akiamua kukubatua atakubatua kofi moja la hatari, na ukimsogeza kwake lazima kutie ulemavu. Shetani anaga mchezo eti. Umeendaenda kwake tu kirahisi rahisi, atakubatua akuachie maumivu, lazima akuachie kovu. Hakuachie kovu, lazima akuachie kovu. Si umejipeleka, atakuachia kovu. Hata ukikaa utasema lakini hili nilipitaga hapa, nilipigwa la uso na shetani. Hawezi kukuacha bila kofi. Kovu lazima akupatie. Ya nini kuteseka?
Ya nini kuhangaika? Kaa na Mungu, tumikie Mungu, mfurahie Mungu. Amemtukuza, amempa jina lililo bora, jina lipitalo majina yote. Ni zawadi tuliyopewa. Ukitaka kumtumia Kristo, ukitaka kutembea naye, tembea naye. Mungu akusaidie. Kuna mtu asubuhi ya leo anasema, natamani kukutana na Yesu msalabani, natamani kutembea kwenye huu mwaliko msalabani. Njia zangu zilikuwa zina kona kona, lakini leo nataka kurudi. Nimeelewa, nataka kurudi, nataka kutengeneza, nataka kuokoka. Yupo mtu anataka kumpa Yesu maisha yake leo kwa sababu ya kazi ya msalaba iliyofanyika. Kama mtu yuko hapa nataka kumpa Yesu maisha, naomba usimame mahali ulipo. Naomba usimame mahali ulipo ili uweze kumpa Yesu maisha yako. Ninasema anayetaka kuokoka. Nasemea.